Katibu mkuu wa CCM ABDULRAHMAN KINANA na mbunge wa Mtama Nape Nnauye wameunganisha nguvu katika kata ya Makiba ambako wanampigia debe mgombea udiwani wa chama hicho Samson Laizer. Kinana na Nape wanachukuliwa kama wanasiasa waliofanya kazi kubwa ya kuhuisha nguvu ya CCM kabla ya uchaguzi mkuu uliopita, baada ya kuzunguka karibu nchi nzima kupiga siasa na mwingine kudiriki hata kuwasema hadharani mawaziri wa CCM wakiwa mizigo. Jana wawili hao waliungana na Mrisho Gambo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha na Alexander Mnyeti wa Manyara kuipigia debe CCM. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika kijiji cha Makiba wilayani ya Arumeru, Kinana amesema ni vigumu vyama vya upinzani kushika nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Kinana amesema akiwa katibu mkuu wa CCM ametembea mikoa, wilaya na kata tofauti ambako ameona wananchi wana imani kubwa na chama hicho. Kinana anasema katika uchaguzi mkuu uliopita wananchi wa eneo hilo walipiga kura kwa kufuata upepo na ushabiki wakidhani upinzani ungeshinda. Amesema maendeleo hayana ushabiki, hivyo wananchi wa Makiba wanapaswa kumchagua Laizer ili asimamie maendeleo. Amesema miradi ya maendeleo kama wa umeme vijijini, REA, maji, ujenzi wa barabara ya Mererani unapaswa kusimamiwa na diwani wa CCM na si upinzani. Amesema CCM ndicho chama kilichoshinda uchaguzi, hivyo kinatekeleza ilani yake na hata wapinzani wanatekeleza ilani hiyo. Naye Mnyeti ambaye anatajwa katika kashfa ya tuhuma za kuhonga madiwani wajiondoe Chadema na hivyo kusababisha uchaguzi mdogo unaoendelea sehemu mbalimbali nchini ukiwemo kwenye kata hiyo, amesema wananchi wa eneo hilo walishamwahidi kuwa watamchagua mgombea wa CCM, hivyo ana wasiwasi. Naye Gambo amesema wananchi wa kata hiyo wanapaswa kumchagua mgombea wa CCM ili ashirikiane nao kuleta maendeleo. Gambo amesema awali walifanya makosa kwa kumchagua mpinzani, hivyo wasifanye tena makosa. Habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe. Chad Online TV.